Wadau mbalimbali wamekutana katika ukumbi wa taasisi ya uboreshaji mitaala nchini KICD jijini Nairobi kujadili namna ya kuongeza uzalishaji wa sodo ili kuhakikisha wanafunzi wa kike wanazipata wakati wakiwa shuleni. Kulingana na wadau hao, ukosefu wa sodo wakati wa hedhi huchangia pakubwa kwa baadhi ya wanafunzi wa kike kukosa masomo, jambo linaloathiri maendeleo yao ya kielimu. Kongamano hilo la siku mbili linaangazia fursa ya kukuza viwanda vya utengenezaji wa sodo, kuimarisha uchumi na kubuni nafasi zaidi za ajira. Wadau wa sekta za elimu na afya wameitaka serikali kushirikiana nao ili kuongeza uzalishaji na kuhakikisha sodo zinapatikana kwa wote wanaozihitaji.
Comprehensive health education and access to affordable Department of Obstetrics and Gynecology at MP Shah.
We commit to, number one, promote economically, environmentally sustainable manufacturing, product design, packaging, and waste management practices across the menstrual economy value chain. Secondly, support the implementation of the National Menstrual Waste Management Guidelines and strengthen collaboration among government, county governments, manufacturers, and other stakeholders in developing practical and sustainable menstrual waste systems.
We are looking at how to ensure that the pad is the sanitary or the menstrual products are affordable and accessible to everyone.
I believe as government, we are supporting the menstrual economy, only that it has been a very silent issue, but we plan now to promote it actively, working together in collaboration with the manufacturers and other government, non-governmental organizations and partners.
Biashara ndogo.